Bismillahi rahmani rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watazamaji, awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema na afya na dini, lakini na utu na busara na elimu na maarifa na riziki na kila ambacho kinafurahisha katika maisha yetu. Lakini pia tumshukuru hata kwa yale ambayo mara nyingine yanaweza yakatupa mtihani au nafsi zetu hazipendi. Zote ni katika kadari za Mwenyezi Mungu, khairihi wa sharrihi min Allahi Taala. Sambamba na hilo, kubwa zaidi tujitahidi sana kumcha Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahidullaha, kumfanya ni mpweke Mwenyezi Mungu. Lakini pia sambamba na hilo tuifanyie kazi da'wa ya la ilaha illallah, ambayo da'wa hii ina sehemu kuu mbili, kwamba nafyun jamia ma yu'badu min dunillah, tukanushe vinavyotegemewa kinyume cha Allah, illa Allah, al-ithbatu al-ibadatu kulliha lillah wa tarku duna man siwahu, kwamba tuthibitishe ibada zote anastahiki Allah. Lakini pia tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndo kigezo chetu sisi. Lakini pia tusimamishe ibada ya sala hasa kwa wakati wake. Lakini pia tujifunze ilmu, elimu ya fadhail na masail, elimu ya fadhila ili kututilia hamu na shauku kuendea mambo, na ilmu ya masail ili tupate kufutu masala, tujue halali na haramu, makruhu na mfano wa hayo. Lakini pia tujitahidi sana na dhikri, so dhikri zinalainisha moyo. Tumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kimya na panapopasa sauti pia, lakini pia kwa kimya ni bora zaidi. Tumdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Lakini pia anayemtaja Mwenyezi Mungu ni sawa na aliyokuwa hai kwa mafundisho ya Mtume, na anayeacha kumtaja Mwenyezi Mungu ni sawa na maiti. Lakini pia baada ya dhikri hii, kitu chengine tujitahidi kuwa na takrima baina yetu, kupendana baina yetu, kuungana baina yetu, kusaidiana baina yetu. Lakini pia baada ya jambo hilo tujitahidi kuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yote haya. Tusiyafanye kujionesha kwa watu, tusiyafanye kwa ajili ya kulipwa na shirika. Tufanye kheri zote hizi, yani tutamke la ilaha illallah, tujipambe na suna za Mtume, yani tusimamishe sala, tujitahidi kusoma ilmu zote, tujitahidi kufanya dhikri, tujitahidi kuwa na akhlaki njema. Lakini yote haya ibtighaa mardhati rabbina, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanikiwa kuyatekeleza mambo haya, lakini pia tuwasambazie na wengine, tumpigie debe Allah ili viumbe wakae katika taa ya Allah, wasimkere Allah, kwani Mwenyezi Mungu akitiiwa baraka zetu sisi na kheri zetu na neema zinaongezeka, lakini akiasiwa Mwenyezi Mungu mitihani na kithiri. Jambo jingine, miezi hii mitukufu, mwezi wa Rajab uliopita na wa Shabani kuelekea Ramadhani, tusuluhishane baina yetu. Si tuna miko yetu kutokuingia hii miezi kwa vurugu, kwa vinyongo, kwa chuki, kwa kesi. Tuiheshimu miezi hii, tushuke chini, tusameheane, tusuluhishane. Najua umekosewa sana mpaka nafsi imetatarika, najua umeudhiwa, ndo maisha ya kidunia, na udhaifu wa binadamu ndo ukamilifu wake. Neema ya uhai inaleta mambo mengi. Usingekuwa hai usingeudhiwa, usingekuwa hai usingedhulumiwa. Kwa hiyo usisahau hii neema tu ya kuwa hai ni neema kubwa. Japo kudhulumiwa kwengine kuna katisha tamaa. Unakuta umedhulumiwa, umepewa kesi ya ubakaji, umepelekwa mahakamani miaka 30, utasema sasa mimi nasamehe kitu gani? Samehe tu, kwa sababu maisha haya yana mwanzo na mwisho. Baadaye insha Allahu taala utaenda kustareheka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie fursa hii na siku hizi tukufu, wale wote waliokuwepo katika mitihani mikubwa, Mwenyezi Mungu awafungulie mitihani yao, awahidi, awaongoe na awape ustahamilifu.
Awape subira, awape kheri. Baada ya kuyasema hayo, tusitawilishe, nikutakieni maandalizi mema ya mwezi unaokuja, mwezi mtukufu wa Ramadhan Alkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.